Sasa akishapata yule mtoto wa kwanza, mwanamke anaanza amechanuka, anaanza kufikiria sasa, iwapo kutatokea jambo lolote, je, huyu mwanangu nitakuwa nimemstiri kivipi?
Ndio.
Kwa hivyo akili zake sasa zinaingia katika sitara ya katika hali ya kwamba how do we secure our future, the future of our child.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Mhm. Ndio.
Unaona?
Aha.
Kwa hivyo sasa wewe utakuwa unafikiria juu ya wataka kupiga sherehe,
Kwenda kupiga sherehe, kwenda wapi? Yeye naye anakuonyesha mambo ya maendeleo.
anakuambia yeye anaenda anachukua loan, anafanya mambo fulani, anakuambia mimi nishanunua kiwanja, sasa wewe kijenge.
Mm. Mhm. Ndio. Aha.
Ushaona?
Ndio.
Sasa mnaanza kuvutania hapo, eh?
Kuvutana pale.
Wewe unanicontrol, wewe wataka kuniweka kwa mfuko, na sio mwanamke anataka kukuweka kwa mfuko, yeye anakupatia mwelekeo, lakini ule umri, ushasikia watu wanasema kwamba nimewekwa kwa mfuko, mwanamke anajaribu kuniweka kwa mfuko, anajaribu kupangwa
Mm. Mm. Mm-mm. Ndio. Mhm. Yes. Mm. Mm. Aende njia fulani ambayo ni yes.
aende njia fulani ambayo ni njia itasaidia katika maisha yao wote wawili.
Mhm. Yes, yes.
Lakini yeye mtizamo huyu bwana, manake hajapevuka kama yule mwanamke, mtizamo wake na huyu mwingine hauingiani.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaona, sasa hapo unaanza kuzozana, huyu mwanamke yeye anataka nifanye mambo fulani na mimi sitaki.
Yes. Aha. Mhm.
Ushaona, kwa nini anilazimishe?
Mm.
Sasa hapo ndio tatizo hutokea.
Sasa kwa sababu umesema hivyo Bwana GK, itabidi pale kwa ibada siku ya Jumapili, hata tunapatanaga Alhamisi kwa ajili ya ushirika eh?
Naam, ndio, ndio,
Itabidi nitangaze waumini wakuwe na kuanzia umri wa miaka sema 20 hapo Bwana GK kuendelea.
kwamba
Mimi naona hivyo, waumini ambao wanafaa kuja pale kanisani wakuwe na kuanzia umri wa miaka 20, wasipite 23 au wasipite hapo.
ati ndio,
Mm. Mimi naona hiyo itakuwa sawa.
Utaangalia kuingia kanisani unatoa watoe vitambulisho.
Mimi naona hiyo itakuwa sawa Bwana GK. Eh? Ah, watoke watoke. Mimi sitaki kupangwa.
Wewe basi nia yako itakuwa ni tofauti.
Eh? Au umeshanichanua? Umenichanua?
Maanake mimi nakwambia hiyo.
Mm?